Kuwa mkatili maana kila baba alianza kama nani? Kama mtoto. Kila mama alianza kama mtoto. Ukatili wa kijinsia ni tendo lolote la dhuluma na unyanyasaji kwa sababu ya jinsia ya mtu, na hili ni kosa la jinai. Ukifanya ukatili wote wa kijinsia ni kosa la jinai, unaweza ukachukuliwa hatua za kisheria na ukapata tabu. Ziko aina kama nne za ukatili. Ukatili wa kimwili ndio aina ya kwanza. Ukatili wa kimwili ni mtu kupigwa, anapigwa, wanawake wanapigwa, lakini wakati mwingine mwanamke anapigwa kwa sababu yeye amekosa maadili. Mwanamume unaanza kumdharau, unaanza kumwambia nipige basi, kama we ni mwanamume nipige tena, usiniletee, ningekuwa sio mimi mngekula mahali hapa. Kisa tu una 500,000 zako kwenye akaunti, umeshajiona wewe umeshakuwa nani, Mungu mtu. Kwa hiyo inatokea kupigwa. Sasa siku hizi kwenye ukatili wa kijinsia wanaangalia chanzo cha wewe kupigwa ni nini. Kama chanzo ni mdomo wako mrefu, kwa kweli hawakushughulikii kabisa. Maana na sisi pia ni wachokozi. Ukimdhalilisha mwanamume, wanaume hawana mdomo sana sana, watafanyaje? Watakupiga. Lakini ukatili wa kimwili wakati mwingine ni mauaji. Tunaona watu wanauliwa, tunaambiwa ni nini? Ni wivu wa kimapenzi. Umechepuka, uko na mume wako unachepuka kidogo kidogo, umeshachepuka. Nataka niwaambieni, kama wewe una tabia ya kuchepuka, jiandae kuuliwa. Nawaambia wanaume hawavumiliagi huo ujinga. Sisi ndio tunaovumilia wanawake, kwamba unaambiwa mchepuko wake ule unavumilia, lakini wanaume wakishasikia umechepuka, umeenda kulala na mtu mwingine, anakulia rada tu, anakuwa mpole, unashangaa umelala usiku, unakandamizwa, unauliwa. Wanawake tusichepuke, ili tuepuke ukatili wa nini? Wa kijinsia. Tukichepuka tunauliwa. Manake ninajua kuna watu hapa, tuko tu hapa ndani, lakini kuna wengine wanachepuka. Hivi kwenye mchepuko unatafuta nini? Kama ni uchumi, tumeshafundishwa taratibu za kutafuta uchumi. Kuwa na hela yako. Yaani mwanamke, tafuta hela mpaka uone hayupo mwanamume wa kuja kudanganya kwa hongo yoyote. Lakini kama wewe mpaka dakika hii unategemea ngoja nikachepuke nipewe 100,000, yani wewe umebaki peke yako huko. Sisi wenzako tumeshatoka saa nyingi, kwa sababu unakuwa unatenda dhambi. Kuchepuka ni dhambi jamani, hatupaswi kuchepuka. Ukichepuka lakini unauliwa. Hata ukiuliwa ukatili wa kijinsia, si umeshakufa? Unasaidia nini? Umeshakufa. Ukatili wa pili ni ukatili wa kingono. Kuna wanaobakwa, kuna wanaolawitiwa, Kuna ngono mahali pa kazi, watu wanaomba ngono ili wapandishwe vyeo. Yote hayo tuyajue hayo na tuyatolee taarifa. Lakini ubakaji na kulawitiwa, watoto wanabakwa, watoto wanalawitiwa, hasa watoto wa kiume wanalawitiwa sana, mashuleni wanalawitiwa. Tulifanya survey kule Dodoma, tukakuta kwamba watoto asilimia kubwa, tunamuuliza ulishaingiliwa? Ulishaingiliwa kimwili sehemu za kwako za nyuma? Wanasema ndio. Tulichoka. Uliingiliwa na nani? Anasema niliingiliwa na mjomba, niliingiliwa na shangazi. Akina mama, mgeni anapokuja, tenga sehemu ya mgeni. Usiruhusu mgeni akalala na mtoto, anamlawiti. Au umewaacha tu wageni pale na watoto na mtoto, mgeni mwenyewe humuelewi, sasa mdogo wako wa kiume, kumbe tayari shetani ameshamwingia na mlawiti mtoto. Mtoto anakuwa anadhalilika, mtoto anaumia. Ukatili wa kingono. Lakini ukeketaji, tunakeketa jamani, kukeketwa ni ukatili. Tuache tabia za ukeketaji kama huko hapa Iramba. Ukatili wa tatu ni ukatili wa kisaikolojia. Ukatili wa kisaikolojia, mtu anaathirika kisaikolojia, mtu anatukanwa. Na huu ukatili wa kisaikolojia akina mama tunapata, lakini kwa sasa akina baba ndio wanapata sana. Maanake akina mama sisi tukipata tu kitu kidogo, unasikia wewe ni mwanamume suruali tu, yaani hunibabaishi, una nini wewe? Sentensi hizo ndugu zanguni zinawamaliza kabisa wanaume. Kudharauliwa na kutokupewa heshima yake inawaumiza sana. Na mnajua matokeo yake? Matokeo yake ni umeme kukata. Umeme unakata kabisa. Maanake umeshamwambia yeye hana maana, yeye sio mwanamume. Sasa umeme utawaka? Hauwezi kuwaka, lazima umeme ukate. Lakini vile vile kutukanwa hovyo.
Mtoto unapomtukana ovyo unamdhalilisha, unampa ukatili wake. Lakini kuna watoto ambao wana changamoto, labda wanaanguka au akili zao sio nzuri, wanafungiwa ndani siku zote. Huo ni ukatili, ukigundulika utachukuliwa hatua. Akina mama hoye! Jichunge sana, maana unajua sisi wanawake huwa tunafikiri kwamba sisi hatuwezi kushtakiwa kwa ukatili wa kijinsia. Sio kweli. Yeyote anaweza akashtakiwa. Umemfanyia ukatili wa kisaikolojia mume wako, akienda kushtaki wewe unalo. Umemfanyia ukatili mtoto wa mume wako, akienda kushtakiwa unalo. Kuna ukatili wa kiuchumi, na huu ndio maana dada yetu Donatila ametufundisha ili tuepukane na huu ukatili wa kiuchumi. Mtu haachiwi matumizi, unakwenda kushitaki, hujaachiwa matumizi. Baba anajua kabisa hufanyi kazi, anajiandaa vizuri, anakutai huko kule jikoni, huyo anachomoka, hajaacha shilingi. Ukija unamwambia baba yenu yuko wapi? Baba alishaondoka, sasa tutakula nini? Nataka niwaambie, twendeni tukajiendeleze kiuchumi, ili akitoka huko akirudi akute umepika kama kawaida, umepika ubwabwa tena, kama ulikuwa upike dagaa sio unapika kuku. Yaani unampa ujumbe kwamba hata ukiwa haupo sisi tunafanyaje? Tunakula. Sasa kama wewe umebakia, baba akitoka namna hiyo utamkimbiza, utachukua tena bodaboda umkimbize kazini, wewe umebaki peke yako. Tunaelewana? Bado uko mbali sana. Lakini vile vile kudhibitiwa vibaya kwenye matumizi. Mnajua kuna yule mwanamke aliyekuwa kule Mtwara alipewa talaka kwa kuwa mwanamume alikuwa amekatakata nyama wakapika vipande 7, baadaye alipokuja kuhesabu akavikuta vingapi? Kama mlisoma hiyo taarifa, akavikuta vingapi? Akavikuta 3. Ina maana 4 mama akafanyaje? Mama katafuna. Sasa mama anasema hatujanunua nyama miezi 6, ndio leo kaleta. Nikasema nionje, kuonja kuonja, hatimaye vimekuwa vipande vingapi? 4. Sasa ukifikia hatua ya kuhesabiwa vipande namna hiyo, wewe mwanamke hutoshi. Anatakiwa akihangaika na vipande vyake namna hiyo, unaenda unamnunulia kilo 5, unaleta pale, kilo 1 unamchemshia, kilo 1 unamkaangia, kilo nyingine unamchomea, unamwambia baba endelea na maisha. Na ndoa unaijenga ndoa hivyo. Huko anakuwa sema mke wangu, sikuwa nimejua nimeoa mwanamke mwenye akili namna hii.